Burudani iliyoje.
Moko ya kala. Ndeko nanga moko ya kala journalist.
Umeenjoy?
Kwani mimi tu? Si kila mtu ambaye alikaa mwenye TV, uwe unapenda Simba uwe upendi Simba, utachaje kuenjoy ile football ya pale?
Mimi sijui kama ni kila mtu.
Kila mtu ndo anakuambia hivi.
Mimi sijui papa.
Hii ni takwimu inaeleza ambayo imetolewa na Umoja wa Mataifa nusu saa iliyopita kwamba Tanzania imeonekana ongezeko ya watu wenye furaha imepanda ndani ya masaa 2 ambayo iko napita.
Okay.
Na hii yote imetokana na watu ambao waliangalia match Sasa mwenyewe takwimu inasema watu nyingi, na kuna watu wanasemaga wenyewe ndio wako wengi kuliko washabiki za Simba.
Mechi ya Simba. Sawa.
Maana yake waliofurahi ni washabiki za Simba na watu ambao sio washabiki za Simba kwa sababu ya football ambayo iko naonyeshwa leo.
Sawa sawa. Bado Mukwala ameingia kambani. Let's take a
Kidogo tu ya mguu kanga.
Amewaleta.
Ndio striker pekee ligi kuu ya soka ya Tanzania ana nguvu, ana target, ana kasi. Kuna muda alikimbia na mali mpaka Bamaga.
Yaani katoka nje ya uwanja.
Mpaka Bamaga Masana ngaye akaanza kufukuzwa na wachezaji wa timu ya Fontaine mpaka na walinzi.
Huyo.
Huyo mpaka Bamaga Masana. Tumefurahi, tosepeli, basepeli safo. Tuzana ekipe bien makasi.
Sawa sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa mnazungumza sana ni usajili wenu. Lakini kuna namna kama unaanza kulipa hivi.
Sio panayo namna. Usajili yetu niko nalipa sana. Angalia kuanzia beki Hamza tulimuongelea macha ambayo iko napita na leo uwezo ambayo iko naonyesha. Alafu muda hiyo Simba panao beki nyingine Karabwa panao kitu. Na mna mtu yote ambaye anaweka kelele. Hamna mtu yuko anaweka kelele, kiwango ya juu sana. Njoo kwa nani? Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua yeye na Philippe Coutinho tofauti yao ni rangi tu. Huyo moto aza mobali ya mwindu, moto aza mobali ya pembe.
Mimi kwa sijui hilo.
Kwamba huyu ni nyeupe, huyu nyeusi. Kama uamini, nakwambia sasa na mtu anaangalia Mpenja Television. Nenda YouTube andika Philippe Coutinho goals, assist and skills. Alafu angalia. Alafu toka pale andika tu Jean Charles Ahoua, alafu angalia. Tofauti wao ni jezi na rangi. Ndio tofauti ambao wako nayo. Kwa sababu uwezo na kila kitu. Philippe Coutinho amezaliwa Tanzania. Wapi na timu ya Simba. Jean Charles Ahoua. Toka hapo Dibla Mavambo.
Mtu hatari.
Mtu hatari. Sasa yule mwenye mkataba wake niliangalia nimeona
Mkataba wake unao?
Chantal Monene. Ezanga Master Langa. Nataka nikuonyeshe
Mkataba wake unao kumbe?
niko na mkataba hapa ya kitu gani? Niko na mkataba ya Mavambo. Nataka jinsi uweze ona. Mavambo mkataba yake Master Nanga hii hapa jinsi ambayo iko nasema. Nataka uangalie mkataba ya Mavambo, ya Dibla Mavambo.
Dibra.
Mkataba yake inasema ikitokea amepoteza pass, ikitokea amepoteza pass akatwe milioni
Moja.
mwenye mshahara yake. Ikitokea amepoteza pass wakati milioni 1 ya mshahara.
Akati milioni 1.
Na tangu ligi iko naanza hajapoteza pasi hata hii.
Moja.
Utalinganisha na mtu gani mwenye ligi ya Tanzania?
Lakini Petit mechi mbili.
Si ndio? Mpaka ndani ya machi mbili hajakata mshahara.
Mechi mbili na mechi ziko nyingi bado.
Sawa, tunaongoza ligi ndani ya machi mbili tuko naongoza ligi.
Kuna mdau kaniambia pale, bana ukiona hao wanaongoza ligi ujue mtani wao hajacheza.
Sasa hapa Sasa hapa sikia, sasa hapa wanasema ligi isimame kupisha uchaguzi wa serikali ya mtaa.
Kwanza ni kweli?
Nani bingwa?
Simba anaongoza.
Ligi ndo iishe, nani bingwa?
Simba anaongoza juu.
Tuko pale juu. Kwa anaongoza ligi si ndo anakuwa bingwa mpaka mwisho.
Hakuna ambao hawajacheza.
Sawa, wacheze tuone na wenyewe ndani wa machi mbili goli 7 bila kuruhusu.
Sawa.
Tunaangalia hawezi kwa sababu huku mwenye ligi hamna Vitalo.
Sio Yanga tu ndio hajacheza. Mpaka Azam hajacheza.
Sawa, wakuye wacheze.
Coast hajacheza.
Wale si ndio wameanza michuano ile wachekechea, level wachekechea kule. Huko naona wakuye wacheze tulingane ba match. Simba tozali kola mwana timu kama Simba, mimi nakwambia master na keba na biso. We keba. Kuna alafu sasa tunamaliza match.
Shukrani sana.
Mwalimu anachukia, anakataza wachezaji. Anaongea pale na Kiingereza yake. Makambo, remind, rudisha timu yote uwanjani, wakaanza kukimbia pale.
Amemind.
Wamekimbia round ya 50 uwanjani.
Hajafurahia ni mwalimu.
Kasi la Jafle, round ya 50 wako nakimbia.
Nakubali.
Bwana MC, mimi nikushukuru sana.
Merci mingi.
Yeah, sawa. Miongoni mwa burudani ambazo leo zimepatikana hapa uwanjani ni Steve Mukwala kuingia kambani. Usajili unaanza kulipa.
Na katika kitu ambacho nimefurahi leo kufunga goli kwa sababu watu wameongea mambo mengi sana. Lakini mimi nikimwangalia ni mchezaji mzuri na mchezaji ambaye atatupa matokeo mazuri sana mbele. Watu wanataka wapate wavute subira tu kwamba wamwamini, tumwamini mchezaji wetu, tumpe nafasi na tumsupport. Yule ni mchezaji ambaye ni mchezaji mkubwa. Kwa hata mwenyewe binafsi alikuwa anajisikia vibaya kutokufunga magoli. Lakini muona leo kafunga goli zuri. Nafikiri utakuwa mwendelezo wake sasa kwenye ligi anavyo kwenye ligi inaendelea.
Sawa sawa. Watu walikuwa wanazungumza sana kuhusu usajili wenu kwamba usajili haujalipa, mmepigwa.
Unajua Simba ni timu kubwa. Simba tuangalie nani anasema. Sisi tunaangalia uwanjani tunafanya nini na tumejipanga kwa sababu gani? Tumejipanga kwa sababu ya ligi na mambo mengine. Umeona? Kwa hiyo mtu yote atakayeongea ambaye sio mtu wa Simba, sisi wakati tunamwangalia tu. Lakini mtu wa Simba anayejua timu yake, anaisupport timu yake na tunaongea mambo mazuri kwa sababu sisi tunatoka matokeo uwanjani, sio matokeo ya nje. Tumefungwa, tumetoa draw, tumeshinda, ni vitu vya kawaida. Na timu yetu kweli tunaiandaa na wanaanza kufanya tunaanza kupata mafanikio makubwa sasa hivi umeona? Mechi mbili tuna goli 7 na tuna clean sheet. Hatujafungwa goli hata moja. Kwa hiyo mechi inayofuata tunapata goli 5. Yaani tunapanda panda hivyo. Yaani zimeacha 3, zimekuja 4, zitakuja 5, zitakuja 6. Kuna mtu atakuja piga 10 katika uwanja huu.
Nani sasa atakutana na hizo 10 10 9 hapo katikati?
Wanajijua. Wanajijua. Yaani wao wanajijua kwa sababu kuna mechi ya kwanza ambayo tumecheza sisi tuna kazi nao. Wanaona watu wanaongea sana. Lakini sisi tuna kazi nao kwenye mechi ambayo tunafuata. Tukutana nao kuna mtu anafunga 10 hapa.
Sawa sawa. Maana walimaliza hilo. Kwa haraka haraka sana. Unauona mwanga?
Vizuri sana. Ingawa mimi binafsi timu yangu na support kwamba nataka kwa msimu huu naweza nikasema sitaki mafanikio makubwa sana kuchukua na wachezaji wangu. Yaani matokeo yote nitakayopata katika msimu huu mimi nitaridhika. Lakini timu naona inacheza sasa vizuri, umeona? Umeona leo Kagoma kaingia kacheza mpira mzuri, umeona? Katoka Sumza Amiru kaingia Kagoma, kaonyesha uwezo wake, Kijili kaingia kafanya uwezo wake mkubwa. Au akafunga goli zuri, umeona? Mashaka kaingia kipindi cha pili kapata clean sheet, kapata pasi nzuri, ka score, umeona? Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri wa timu yetu. Barua kama kawaida yake ana score. Kwa hiyo timu iko vizuri na wachezaji wanacheza vizuri na tunaendelea kuelewana. Kidogo kidogo wachezaji wanaendelea kuelewana.
Aste aste.
Taratibu. Ndio maana nakwambia hivi tunavyokwenda tunaanza na 3, tumoja na 4, atakuja mtu atapiga 10.
Sawa. Mimi nikushukuru sana.